Kandanda. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limesema litawarudishia fedha mashabiki wote walionunua tiketi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa kuwania kufuzu kwa michuano ya Afrika baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na ile timu ya taifa ya Chad. Mchezo huo umefutwa mara baada ya timu ya Chad kujitoa kwenye michuano ya awali ya Afrika. Mwandishi wetu Chunga Runza ameandaa taarifa ifuatayo.
Haya yalikuwa ni mazoezi ya mwisho ya Taifa Stars ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Chad, mchezo ambao uliotambawa mara baada ya Chad kujitoa wakati tayari tiketi zilishaanza kuuzwa. Tiketi za mchezo huo zilianza kuuzwa toka Jumamosi iliyopita, na sasa TFF wanachukua jukumu la kurudisha fedha kwa wapenda soka wote walionunua tiketi hizo kutokana na mchezo husika kufutwa.
Kwa hiyo tiketi hizo wanaomba wafike nazo katika vituo walizonunulia tiketi, ambapo vituo jana vilikuwa vikiuza tiketi vilikuwa ni vinne: Dar Life Mbagala, ofisi za TFF Karume, tulikuwa na Buguruni Sheli pamoja na Ubungo Oilcom. Tunamwomba kila mpenzi wa mpira wa miguu aliyenunua tiketi aweze kufika katika kituo hicho ambapo alikuwa akiuza tiketi akiwa na tiketi yake ili aweze kurudishiwa fedha ambayo alitoa kwa ajili ya kukata tiketi katika mchezo hiyo.
Katika hatua nyingine, TFF imesema inasubiri maelekezo zaidi kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusu hatua ambazo watazichukua baada ya shirikisho la soka la Chad kutangaza kuitoa timu yao kwenye michuano hiyo ya kufuzu kwa AFCON.
Kwa tunachosubiria sasa hivi ni taarifa nyingine au maelekezo mengine kutoka CAF ambayo yatakuwa yakituelekeza. Shirikisho liko chini ya CAF na CAF iko chini ya FIFA. Kwa hiyo tunafuata wakubwa wanasema tufanye nini au maelekezo gani tuyafanye, na ndio ambayo tunatekeleza. Kwa hiyo ndio maana tunaomba Tanzania kwa kipindi hichi wawe wavumilivu, wawe watulivu, tusubirie maelekezo mengine ambayo tutapewa na CAF, na baada hapo tutawajulisha kwamba kipi kinaendelea ndani ya shirikisho kuhusiana na hayo ambayo yalitokea.
Mchezo kati ya Taifa Stars na Chad ulipangwa kuchezwa Jumatatu ya Machi 28 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na siku moja kabla ya mchezo huo kufanyika ndipo Chad walipotoa taarifa ya kujitoa kwenye michuano hiyo ya awali ya Afrika. Mimi ni Chunga Runza, TBC, Dar es Salaam.